Piko nembo usubuhi. Kwa wele kenu keke mwana. Na kama umebaki the same level ni bongo. Uliza kwa wondo. Hata mwili haibakingi the same. Sindawenza nyuma windu wanga. Sindaka kuzinda rubula kabba. Na kubaka kumutu kwa bulaka kwa bandu wabaka mbaki isiwezi. Siwezi. Musakura muza na makere mama ni kawaida. Ikubali nafanya nini? Mbele ni kuzuri.
Bisukuru babela balinda baleta bindu bya mukashi.
Mbele kuzuri. Angalia kama kuna change inakuja.
Bandu batika kwa bene uko sinde bazilanga wetu kubulangala. Not short ones.
Milango hakuna. Dwarf. Kakuku Okomena lupime.
Lupime.
Okomena lupime.
Kuna tena Wakristo wako hivi.
Watigara
Mwinga kwa 2020.
2026 usibaki hapo tena. 2026 usibaki hapo tena. 2026 Baba abadilishe. Yesu akubadilishie maisha. Bwana akubadilishie watoto. Bwana abadilishe ndoa yako. Bwana abadilishe mali yako. 20 to never be the same.
Karuno da. Ufanye 20. Kama Mungu anabadilisha hali na ni wewe si ubadiliki. Wengine tena hawabadiliki. Asubira na kile mkana kera asubira kile mukana. Wako kera ugwi kuli mke.
Nasema manicure pedicure. Nikishasema nimekuja, jikubali ulichelewa.
Ah, mnao la chambo hapa.
Nasema jikubali ulichelewa. Kwa na watu wa director,
Listen to me. Listen to me
napomaliza. Kwa na watu wa sahi.
Kuna kitu inaitwa sijui ni ponza ama sijui ni nini.
You won't realize.
Lakini kwa na bandu bandi mama na bibi kita. Uze mukwa. Mawebura.
Kujipaka. Nimesema kala iko na face yake. Ukienda watakuambia namba hii ndio namba yako, na kwa sababu umechanganyikiwa, ulipita hiyo hali, that's why unaenda kuchukua namba 17 na wewe ni wa namba 12. Unachukua namba 20 na wewe ni wa namba 9.
Tuti wewe bwana kibaka mmoni.
Unatembea kwa hii barabara, watu wanakuangalia, wanaongeleshana. Obora watu wamona, watu wamona dai, wabora wa. But that is the truth. That is the truth.
Hata huyu mwanaume saa zingine anashindwa. Akobora mundu abe black. Mundu yule ni kebula bintu vya brown mmoni.
Akoboleke. I will never be the same. But hivyo sio ati mimi nitajifanyia mimi mwenyewe. Mungu atanibadilisha. Mungu ataibadilisha. Wacha Mungu abadilishe. Wacha Baba abadilishe. Hali yako ibadilike. Maisha yako yabadilike. Watoto wako wabadilike. Na vitu vyako vibadilike. Bwana abadilishe.
Na kuna kila mtu Mungu alimpa vitu zake. Hapana ongeza vitu zingine mingi. Mle bandu
Mle
Anaenda multivitamin. Bado waweza kubika kutu
Bakwikala kujisponge muno. Sema wacha Baba abadilishe.
Nataka upate mtu whether uwe na kubwa na ndogo.
Mungu atasababisha muujiza wake.
Wanaume
Baba watu tukana kwa wazungu waleta.
Bindu zaidi.
I will never be the same. Lakini si kwa sababu yangu mimi. Mungu mwenyewe abadilishe. Vile alivyombadilisha Yakobo, ndivyo ninavyoomba tena. Bwana nibadilishe, Bwana niweke tofauti, nisiwe wa kawaida, nisiishi maisha yale ya kawaida, kuwe na tofauti.
Leo hii
Maringo ni ya nini, ewe mwanadamu? Mwili wa
inze kali mwembe happy
birthday to you.
Happy birthday. Wibulwa karuka nze manyi. Nze mumweka kabisa wa manandika kali manyi.
Tawe mwana munene mundete. Tengeneze vile anataka. Jehova nitengeneze vile mwenyewe anataka, but I will never be the same again.
Dunia ibadilike, isibadilike, I will never be the same. Sikitokomani mule. Muzia wanokope bandu bande kuli babe. Kuli bamena. Mena maisha goko mu. Mena za yibe. Si
Wewe Mungu anakutengeneza. Ukibaki mikononi mwa Mungu peke yako, Bwana ana nafasi ya kukutengeneza. Atakutengeneza wewe. Alitengeneza Abrahamu wakati alimwambia wachana na Lutu, atakutengeneza wewe. Alimtoa mtu mwenye alikuwa kipofu kwenye ukoo wake, akaenda nje, akamponya upofu nje akiwa peke yake. Inasema ukiwa peke yako, Bwana atakutengeneza. Bwana anatenda iliyo mazuri. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Biblia alibaki peke yake. Alipobaki peke yake hakuwahi kukua jinsi alikuwa. Bwana alibadilisha, alibadilisha kutembea kwake, alibadilisha jina lake, alibadilisha hata maadui, akaleta amani. Hakukuwa na vita tena. Aliangalia hata kukuwa na kifo. Alipatana na ndugu yake kwa sababu alibaki peke yake. Ninaomba mchana wa leo, mtu wa Mungu, siku hii unapobaki peke yako, Bwana akusaidie, Bwana.